Yaani tukitoka hapa na kupeleka tena sehemu nyingine.
Bwana Isaya kubwa ni hata muoni aibu saa 7 hii. Saa 7 hii. Naona mshika mume wangu ili iweje?
Ati mume wako, ati mpenzi wangu, ati mume wako, huna hata akili wewe.
Kione kifupi nyundo hiki unaweza kuwa na mama hivi.
Nipenda una jipya.
Nyo.
Joshua, nakupigia sasa hivi, ngoja nitatue mgogoro hapa. Haya, kwenye eneo langu la biashara mnaletaleta kelele, shida nini?
Si huyu hapa huyu.
Wewe, sitaki mdomo hapa. Kama mnashindwa kueleza kawaida mtoke. Haya, kama mnaweza kueleza kawaida na wasikilize.
Yaani sikiliza sasa.
Wewe, sitaki mtu kufoka eneo langu. Haya, wewe shida nini?
Siri hapa nilikuwa
Wewe ongea kawaida, hakuna unayemchapa hapa. Shida nini?
Si huyu hapa nikuta mimi na mpenzi wangu anasema yeye ni mpenzi wake.
Ongea kawaida, sitaki unibinulie mdomo. Shida nini?
Yaani huyu anamkuta mimi na mpenzi wangu anaanza kutugombanisha tena anasema yeye ni mpenzi wake.
Kwa hiyo huyu ni mpenzi wako?
Ndio mpenzi wangu.
Haya, wewe nawe shida nini?
Kakangu, hiki kisosadu hiki.
Kama unafoka toka. Kama unaongea kawaida na kusikiliza, shida nini?
Hiki kisosadu ndo kinatembea na mume wangu, nimekifumania hapa saa 7 hii.
Kwa hiyo huyu naye ni mpenzi wako?
Eh.
Haya, wewe kati ya huyu na huyu nani mpenzi wako?
Wote wapenzi wangu.
Na wanajuana? Haya, wewe unajua huyu ni mpenzi wa huyu?
Ah,
Sijui.
Wewe unajua huyu ni mpenzi wa huyu?
Sasa sijui.
Kwa hiyo unawachanganya. Haya, kati ya huyu na huyu yupi unampenda zaidi?
Eh, kidogo. Mimi nampenda huyu.
Haya, wewe toka usiharibu biashara. Toka. Na siku nyingine mkija eneo langu la biashara sitaki kelele, sawa?
Ah, nitakuja na huyu tu.
Joshua, niimarishie ulinzi.